Huo huo hajui atatupa wapi ile pedi yake. Chooni haruhusiwi kutupa kwa sababu itaziba. Sasa ukimtengenezea chumba mahususi anaweka pale na hakuna mtoto wa kiume anayemuona, na yeye anajiona amesitirika vizuri. Kwa hivyo ni mazingira hayo ambayo tuliona tuanze na hilo zoezi la choo, lakini tunafahamu changamoto ziko nyingi na tutakuwa tukiendelea nazo kadri ambavyo Mungu anatujalia. Ila tumeanza na hii ili mtoto wa kike apate fursa ya kwenda shule hata kipindi anachokuwa kwenye hedhi, kwa kumwekea chumba mahususi cha kujistiri anapokuwa kwenye hedhi.
Ndio, labda programu hii itakuwa ni kwa nchi nzima au ni sehemu mathalan au ukanda mmoja?
Programu hii ni kwa nchi nzima, kwa maana kwamba nchi nzima ya Tanzania, Tanzania bara na Tanzania visiwani, kwa maana ya Zanzibar, Unguja na Pemba, kila jimbo litajengwa choo kimoja cha mfano. Kwa hiyo majimbo yote 264 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yatajengwa choo kimoja cha mfano. Sasa hicho choo kitagharimu kama milioni 11 hivi. Sasa tunataraji kwamba wadau wengine wataendelea kujitokeza na sisi tutaendelea na hili zoezi kuendelea kutafuta wadau mbalimbali ili waweze kuendelea kujenga hivyo vyoo katika maeneo mengine ambayo tutakuwa hatujayafikia katika hili zoezi ambalo tunalifanya sasa.
Asante sana. Actually kilichotukutanisha hapa kuna program maalum ambayo imeandaliwa na wabunge wanawake katika kuona jinsi gani wanasaidia kwanza kuimarisha afya hata hasa kwa sisi ambao tunatoka vijijini, kwa hiyo tumezoea tunatengeneza vyoo vile, sasa vinakuja vyoo ambavyo vitakuwa kwanza vinasaidia sana. Unajua vyoo vyetu vilikuwa kwanza, kubwa zaidi ni kuimarisha afya. Hili ndio jambo limetuleta hapa, sababu kama unavyojua, hasa kwa sisi ambao tunatoka vijijini, afya imekuwa ni jambo la msingi sana. Vyoo vinavyotumika kwa kweli havitoi ile sababu nzuri ya watu kuendelea kuwa na afya. Lakini pia tumeshuhudia katika maeneo mbalimbali watu wanapotaka kwa mfano kwenda kujisaidia, mtu anatoka ndani anakwenda anachimba shimo mapolini huko, hata wakati mwingine watu wanang'atwa na nyoka kwa sababu ya kuhangaika huko. Lakini mpango huu unaokuja unakwenda kuangalia katika sura kubwa jinsi gani kwamba sasa tunaenda kupambana na yale mapungufu yaliyopo katika maeneo hasa katika eneo la afya. Kwa mfano katika maeneo ya mashuleni ambapo wanafunzi hasa wanaokaa boarding wanapata shida kubwa sana, lakini pia hata majumbani pia. Kwa hiyo kampeni hii walipokuwa wameanzisha wabunge wanawake, sisi tukawa tunaona kwamba kuna kila sababu ya sisi nao pia kuwaunga mkono katika kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika vizuri, hasa ukizingatia kwamba wao watu wanaopiganiwa katika grupu hili pia na sisi ni sehemu ya watu tunaowaongoza.
Labda kwenye jimboni kwako umejipangaje kuhusiana na
Of course sisi katika jimbo letu tulishaanza, lakini naweza kusema kitu kimoja, unajua huko msemo wa Kiswahili unasema kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Hii nguvu wanaotuletea wabunge hawa wakina mama ni kwa kweli kwangu mimi nasema ni hatua nzuri ambayo mimi binafsi yangu naiunga mkono, lakini pia naona ni hatua pia ambayo inakuja kuniunga mkono pia katika zile hatua ambazo tumekwisha zianza pale jimboni kwetu. Kwa mfano nikupe mfano mmoja. Ishu kubwa zaidi kwa mfano kama katika maeneo ya shule, hasa katika shule za boarding kwa watoto wa kike, sio tu mahitaji ya choo cha namna gani, lakini unajua kwa mfano kuna tatizo kubwa sana la mambo haya ya pads, sanitary pads za watoto wa kike. Nazo pia wanapozitumia wanazitupia wapi? Hilo ndio imekuwa ni changamoto. Lakini kwa mkakati huu unaokuja, manake tunakuja kuunga mkono juhudi hizo ambazo sisi tumekwisha anza kuzifanya katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia watoto wa kike katika kuhakikisha kwamba wanatulia mashuleni na wanapata elimu. Na ziko hatua nyingi ambazo tunaendelea kuzifanya, ikiwemo pia kuwahimiza wananchi wetu hasa katika maeneo ya vijijini kuwa na vyoo bora kama ambavyo sasa tumeanza kufanya kwa vitendo.
Asante sana.
Asante sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.